Yetu na Mwadui itafanyika Jumamosi saa 10 kwenye uwanja mkuu wa Taifa jijini Dar es Salaam badala ya Uhuru. Tunaishukuru serikali na TFF pamoja na bodi kutukubalia mechi yetu kuchezewa uwanja mkuu wa nchi, National Stadium. Siku ya pili akatuchukua kwenye gari kutupeleka airport kiongozi mmoja wa vita mwandamizi, sio ndo makamu wa rais, sio na, akatuuliza swali moja: nyie mchezaji wenu ghali kabisa, most expensive player, mlimnunua bei gani? Tukaangaliana kutoka kwenye gari, nakumbuka nilikuwa mimi, Magori CEO aliyopita na mjumbe wa bodi Mlamu. Wenzangu wakawa na sita sita, mimi nikajifaa kama vile naongeza value tu, nikasema dola 200,000 kujipandisha. Si unajua mimi sipendi kujishusha. Akasema, what, ndio most expensive player? Nikamwambia yes. Nikajua labda akamwambia du, si hapa mchezaji wa bei nafuu ndo dola 400,000. Sasa akaanza, kwa nini nataka ubingwa wa Afrika wa nini sasa? Kama wachezaji wenu dola 200,000 ndio ghali, sio bei nafuu dola laki nne. Nyinyi ubingwa wa Afrika unahusu nini? Akaniuliza. Sisi tumeinvest, alafu nyinyi ndio mna ubingwa wa Afrika. Pointi yangu nini hapa? Wenzetu wananunua wale National Al msimu uliokwisha wamenunua mtu dola milioni 8 guys, dola milioni 8. Ile timu iliyokuja hapa kucheza na ile timu nyingine, mechi ilichezwa Mwanza, ile timu nyingine si yake nani, walichezea Mwanza wale Misri, walikuwa na mtu ananunua mpaka dola milioni 6. Utapataje hiyo hela kama huwezi wanachama na washabiki pamoja na investment inayofanyika kujitoa? Kwa hiyo tunapomaanisha tunataka kuwa next level, sio kwa Mohamed kuweka hela yake tu, lakini na wanasimba wenyewe kujitoa kwa ajili ya timu yao, na ujitoi bure. Naamini mimi nawaamini sana wanahabari, mkilitaka lenu linakuwa. Naomba katika hili msiishie kutusema tu vilabu haviendelee. Tunaleta miradi hii, mtuunge mkono. Mshatuandika vilabu haviendelei, havina mipango. Mipango wenyewe mnahitaji mipango endelevu. Si neno endelevu linakuwa na maana gani? Mipango endelevu, mipango ya kinifu, Viswahili vyenu vile mna vitu. Basi ndio tunaileta hii miradi sasa. Let's support us. Msishie tu viwanja hamna, timu mpaka leo zina viwanja vya mazoezi, tunavyo, tuungeni mkono. Transformation tunayo, tuungeni mkono. Au nyinyi mnaunga mkono maneno ya kibaguzi wa rangi na nini na nini na nini? Nawashukuru sana. Sasa nimpe nafasi all over the country kuwashawishi wanasimba waweze kununua kadi hizi. Moja ya faida kubwa sana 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 kwao, kwanza watakuwa wanaitendea haki klabu yao, wataingizia mapato klabu yao. Shapata mzee bilioni 1 milioni 400 na laki au bilioni 1 milioni 450. It's not a joke brother, ni over dola 600,000. Manake ni hela kama ambayo tulipata wakati tunacheza Champions League, sio? Clean inaingia kwenye club. Nataka mwana Simba ajivunie kuwa mwana Simba.
Na ule uchungu anaupata, lakini amechangia klabu yake. Ile kubaki kwa mshabiki oyaoya tu, unalalamika Kagere akikosa goli, lakini huchangii klabu yako, lazima tutoke huko. Na dunia nzima iko hivyo. Dunia nzima iko hivyo. Mimi mwenyewe hapa ni mshabiki wa Manchester United. Nalipa pauni 110, tena kule kila mwaka wanakata. Ni mshabiki. Nalipia kadi. Wako wanachama lakini wako mashabiki. Kadi ile ukishakuwa nayo, licha ya kwamba umeichangia klabu yako, lakini utakuwa automatical wewe ni mteja wa benki ya Equity. Ni kadi ya Visa, Visa card. Kwenye ATM yoyote ile mzee una shwa tum shwa tum shwa kaka, mipene inamwagika. Lakini tumeongeza kitu kwenye ile kadi. Ukiwa na kadi ya mshabiki wa Simba, jezi ya klabu ya Simba, ukinunua kwenye maduka ya UHL Romario, maduka yetu ambao wadhamini wetu wenza wanaosimamia na wanakuuza vifaa vya Simba, unapata punguzo la 15% kupitia ile kadi yako. Ukishakuwa nayo, ukienda kwenye yale maduka mzee, ukiswap kama jezi inauzwa 20,000, toa 15% ambao ni elfu moja, elfu ngapi? 15% ni karibu 3,000. Tunakwenda mbali zaidi, tushaanza kuongea na makampuni tofauti tofauti yanayofanya biashara, supermarkets, petrol stations na makampuni mengine kwamba kuwe na punguzo. Let's say tunaweza tukakubaliana na kampuni ya mafuta kwamba kama lita moja inauzwa 2,400 ya petroli, kwa mwenye kadi ya Simba ya mshabiki atapata punguzo labda la 10%. Ndio tunapokwenda huko, na ndio wenzetu walioendelea wamefanya hivyo. Lakini tunakwenda ifike mahali kwenye mechi ambazo wanatumia milango hii ya kisasa kama uwanja wa Taifa pale, kwa mwenye kadi ile tunawasiliana na watu wa Selcoms na wizara, ukiswap pale unapata punguzo, au hata katika kununua ticket kupitia kwa mawakala hawa kwenye kampuni ya Selcoms. Na tutalifanya hivi. Management inaendelea kumaliza mazungumzo na baadhi ya hayo makampuni. Kwa hiyo mradi huu ni mradi mkubwa, ndio maana tuko na project manager wa mradi upande wa Equity na project manager wa mradi upande wa Simba. Hatuwezi kujiita next level wakati sisi na wao tunakuwa na club nyingine tunakuwa wote sawa tu katika mipango ya kiuchumi. Next level manake ni for everything, uwanjani na nje ya uwanja. Next level haiwezi kuwa kuwafunga tu, hapana. Next level mpaka economically lazima tuende huko. Kwa nini tunafanya hivi? Hakuna shaka yoyote Simba ameprove kwamba ndio yenye washabiki wengi kuliko klabu yote Tanzania, no doubt 110%, na hakuna mtu anaweza kabisha hilo. Kwa Tanzania sisi ndio the biggest club in the country, ndio klabu inayoingiza mashabiki wengi uwanjani. Kuna jamaa mmoja juzi alisema, kwa sababu sasa hivi mnafanya vizuri. Nikamwambia usiongee kama huna statistics Nenda bodi ya ligi 2016-17 Yanga walikuwa mabingwa wa Tanzania. Kawaulize statistics za 2016-17 timu gani iliingiza watu wengi viwanjani, viwanja vya mikoa yote, usiende mkoa mmoja, yote. Maana walisema sasa hivi kwa sababu tunafanya vizuri, na nimerudi nyuma miaka mitatu wakati walipokuwa mabingwa. Waingereza wasema no research, no data, you have no right to speak. Mauna takwimu, hujafanya utafiti, funga mdomo wako, anakwambia. Mimi naenda kwa data. Bodi ya ligi wana statistics. Sasa kama klabu ina mashabiki wengi, ukaenda kwenye social media ndio kabisa. Yaani sisi tuko mbingu ya saba, wenzetu wako ardhi ya 300. Klabu zote. Na nikizungumzia Tanzania maana nazungumzia East Africa. Sasa why klabu hii yenye fan base kubwa inaacha ile fan base bila kupata faida? Yaani fan base inakaa tu inaishia kushangilia goli la Kahata au kumshangilia Erasto Nyoni. Hapana. Lazima ile fan base ilete returns kwa klabu na kwao wao wenyewe. Yaani win-win situation. Klabu ifaidike, lakini na mshabiki kwa klabu ya Simba afaidike. Kwa hiyo sisi kwenye management tutatumia vipawa vyetu alivyotujalia Mwenyezi Mungu, tutatumia ushawishi wetu aliotujalia Mwenyezi Mungu kuhakikisha kwamba klabu inafaidika. Na jamaa mmoja juzi aliandika akasema, hawa wasemaji bwana wanasema, lakini mbona hawaleti impact ya kiuchumi? Kwanza tulifanya, Simba iliingiza mapato mengi sana mwaka jana kwenye Champions League, lakini tunakwenda sasa kwenye mradi. Huwezi kubaki kwa msemaji wa klabu alafu klabu yako haifaidiki kiuchumi, unaishia kujimwambafai tu mwenyewe. Mimi nawashukuru bodi na CEO kwa kuweza kutuamini kwenda kukamilisha jambo kubwa ambalo lakini lina faida nyingine kwa nchi, kodi itapatikana. Sasa huwezi kwenda Simba kweli ina fans wengi sana, over 15 millions, lakini kuwafikia kwa mwaka mmoja wote hawa ni ngumu sana. Sisi kwetu tunavyoviomba vyombo vya habari, huwa mnalaumu vilabu havijaendelea miaka 80 bado viko nyuma, vina viwanja. Kiwanja kwanza cha mazoezi tayari tunacho. This is a next level. Yes. Management proper ya klabu ipo next level, lakini lazima sasa twende mbali zaidi. Transformation tushafanya, tunakamilisha tu asilimia chache zilizobaki, lakini tunakwenda mbali zaidi. Washabiki waichangie klabu yao. National Ahly, Nadi Zamalek, Raja Casablanca, Mamelodi Sundowns na clubs nyingine kubwa za Afrika ambazo ndio tunataka kwenda kushindana nazo. Wenzetu wanatumia mifumo ya washabiki wao, licha ya kununua jezi, kununua scarves na kitu kingine, lakini kuichangia klabu yao kwa mifumo kama hii. Yako maswali yanaulizwa, zile kadi mbona hazijaandikwa Simba fans card, imeandikwa Simba debit card. Guys, mradi ule tumeingia sisi na Equity Bank. Ni mshaikuona wapi kadi ya benki inakuwa inaandikwa fans? Haipo duniani, haipo. Ile faida mojawapo ya ile kadi ambayo ndio Kuqualify kuwa mwanachama wa Simba bila kuwa na kadi ya mshabiki wa Simba kwanza. Ili uwe mwanachama wa Simba lazima kwanza uwe na kadi ya mshabiki wa Simba ambayo sisi na Equity tunakwenda kuwakabidhi wa Tanzania. Na faida ya kuwa mwanachama wa Simba ni unahisa katika klabu ya Simba. Si mnanielewa vizuri? Labda nirudie vizuri kwa utaratibu. Simba sasa hivi iko katika mfumo wa hisa. Asilimia 49 anazo mwekezaji, asilimia 51 ni mali ya wanachama. Katika zile asilimia 51, asilimia 10 wanachama tayari wanazo zao, yani tushagawana na mie nimo na kila mwanachama. Zile asilimia 40 zile na moja zitauzwa kwa kadri wanachama watakavyoamua, lakini ili upate haki ya kununua ni lazima uqualify kuwa mwanachama wa Simba, na ili uqualify kuwa mwanachama wa Simba ni lazima, tukifika hao milioni 1 unazungumzia bilioni 14. Tukifika hao milioni 10 unazungumzia bilioni 145. Plus na wale tano wengine wekea tuna milioni 15, maana yake unazungumzia over 267. Ndio itakuwa project kubwa zaidi ya kimichezo kuwahi kufanyika Afrika Mashariki. Yes, the biggest project ever.